Na ndio maana hata yeye Mwambino amekaa amesema hapana. Kwa sababu mtu kama Fumbo alikuwa anataka nishushiwe hela ipunguzwe, alikuwa anataka nilipwe milioni 20. Mwambino akasema mlipo 25 million, amedeliver tulichokuwa tunataka kupitia Wasafi Bet. Mwambino katia hela kwenye account. Kama kupita kwenye ukurasa wangu leo nilikuwa na benka wangu. Ninaposema mimi nina benka, nilikuwa benki, nimeenda kwenye benki yangu kwenda kujihakiki, sikutaka kupiga simu. Hii hapa nilikuwa na benka wangu. Kampuni hiyo na zawadi wakanipa bwana. Nimeupiga mwingi kutumia benki yao. Umeona na zawadi wananipa benki, huyo ni benka wangu. Jue nani asiyejua Wasafi Bet? Nani asiyejua Silent Ocean? Nani asiyejua Silabu app? Nani asiyejua hapa Vunja Bei Company? Nani asiyejua? Kwa hiyo vitu vyote na deliver kwa wakati. Kwa hiyo I'm so proud of. Kwa mimi niwashukuru waandishi au mnalige?
Sawa sawa, lakini tunaendelea kuzungumza Mwijaku.
Mimi nikajua mmemaliza jamani. Nataka nikapumzika na kwenda Istanbul usiku. Sasa kama nitakulala na kwenda Istanbul.
Hilo ndo nilitaka tulizungumze kwamba una safari ya kwenda Istanbul.
Istanbul leo usiku.
Nini kinakupeleka kule Mwijaku?
Na kwenda mapumziko kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Na kwenda Istanbul, Uturuki, kwa sababu ya mapumziko ya Christmas na mwaka mpya. Mwaka mpya nitaulia Dubai. Na kwenda Istanbul kwa sababu ya Christmas na Boxing Day. Kisha nitarudi hapa, nitakaa siku moja kuvuta hewa ya Tanzania, nitakwenda Dubai kwa sababu ya birthday yangu. Unajua birthday yangu ni tarehe 5 Januari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza birthday yangu nitailia katika hoteli kubwa nzito, Burj Khalifa. Nitakwenda kusherehekea birthday yangu pale. Imagine nakwenda kuenjoy birthday yangu. Kwanza nakwenda kula Christmas Istanbul, alafu nitatoka Istanbul nitakuja Tanzania kuvuta hali ya hewa ya hapa siku moja. Siku ya pili napanda pipa Emirates na kwenda Dubai kwa sababu ya kusherehekea birthday yangu. Imagine ninavyomaliza mwaka
Unaumaliza mwaka vizuri.
Istanbul. Mtonge Kiingereza. Familia yangu, mke wangu na Marichui wao hawakutaka kwenda Istanbul. Wao wanaanzia Abu Dhabi. Kwa sababu mtoto wangu anapenda sana wale wanyama wale, kwenda kuwapandisha wale, kukaa kwenye ile sijui ni farasi, ngamia ule. Wanyama wanapenda kwenye mchanga. Kwa hiyo wanaanzia wao kule, afu mimi nitajoin nao kwenye birthday yangu Dubai.
Sawa sawa.
Katika gorofa kubwa nakwenda kupumzika. Ni jamani, kupanga ni kuchagua.
Kupanga
Ni kuchagua, ni wakati wangu. Najua kuna watu roho inawauma. Kuna wasanii wakubwa wamekaa wanachukia. Wanatuma maneno ya masengenyo kwa matajiri, maneno ya hofu ya unafiki. Lakini wapi, nyota ikiwake imewaka. Huu ni wakati wangu. Imagine leo nimesign deal la Take 5 Prime. Unajua shilingi ngapi nimevuta?
shilingi ngapi Mwijaku? Tuibie siri kidogo.
Unajua shilingi ngapi? Mpaka benka wangu ameniita, Mwijaku, serikali ina hofu hela inayoingia kwenye akaunti yako. Njoo.
Tuibie siri kiasi gani cha pesa?
In dollars. Serikali, benka wangu ameniita, serikali ina hofu hela zinazoingia kwenye akaunti yako. Tunaogopa, njoo. Isije kawe mhujumu uchumi. Nikaenda pale na makaratasi yangu, mikataba yangu 22. Benka wangu kanishika mkono, kapiga picha, akasema basi.
Mambo yakaisha. Sawa sawa. Mwijaku, kuna clip yako moja ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wakati mko Kigoma. Kuna sehemu mlifika kama kuna mtu mlikuwa mnapeana mikono hivi, mwisho wa siku kumbe yule mtu alikuwa anampa mkuu wa mkoa.
Yule ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Ulitaka kumpa mkono, mwisho wa siku mkono ukaenda kwa Fred Vunjabei. Watu wakazungumza vitu vingi sana.
Tajiri, malizia tajiri. Lazima ongee. Wewe hata leo mimi haijaniuma kwa sababu mimi mwenyewe nikutana na tajiri, naacha mkono wako namsalimia tajiri.
Ilikukata kwa kiasi gani ile?
Mkuu wa mkoa akamwona Fred Vunjabei, mwekezaji pale. Atapepesa mkono? Nakuuliza atapepesa mkono?
Kwa ukubwa wako ambao unao, kwa vitu ambavyo umefanya.
Nisikilize, mimi nina hela, nina hela gani mimi? Mimi nina jina, nina hela. Mimi utanivalisha na Fred.
Sio kweli.
Fred analipa mabilioni, anailipa mabilioni Simba. Mkuu wa mkoa anamuona Fred anakuja. Mimi na Fred tunatoa mkono pamoja. Mimi nautoa na Fred anatoa. Kumbuka mimi nina jina, Fred ana nini? Ana hela. Mkuu wa mkoa anataka uwekezaji kwenye mkoa wake. Anipe mimi nimpe maneno. Alikuwa sahihi pale.
Lakini sura yako ilionekana imebadilika kabisa.
Haikubadilika, nilitahayari.
Sura ilichange furaha kama
Sio suma ni change, nilitahayari, niliishiwa nikasema kweli pesa bwana haramu. Wewe pale pale nikasema kweli pesa mwana. Sema mjasikia. Nikasema kweli pesa mwana haramu.
pesa ikakupeleka kwa Mwambino.
Mshanielewa? Kwa pale nilitahayari. Na kweli, lakini baadaye mwana akaja akanisalimia. Nikamwambia mzee naelewa, hata ingekuwa mimi. Mara ngapi nawakimbilia, naacha gari nawakimbilia matajiri mimi.
Umejifunza kitu gani pale?
Tafuta hela. Tafuta pesa. Tafuta pesa upokee mkono kwa wakati.